Na mtazamaji, karibu endapo unaungana nasi, tunazungumzia swala muhimu sana la mafuriko mashinani, na tukiwa na ndugu zangu ambao kwa kweli wanapitia changamoto, na kuna baadhi pia vile vile ambao wako studioni wako mstari wa mbele kusaidia kupambana na zile changamoto. Kama ndio mwanzo unaungana nasi, tuko naye Gavana Tana River Daktari Dhadho Godhana ambaye amekaa karibu na naibu msemaji wa serikali dadangu Mwanaisha Chidzuga. Niko na waziri wa ugatuzi na mipango maalum Makueni Japheth Mang'oka na Peter Murgo ambaye ni meneja shirika la Msalaba Mwekundu. Mengi yamezungumzwa, lakini sasa hivi kabla turudi kwa upande wa pili tupate sasa kufafanua kwa kina changamoto ambazo zipo. Nadhani Tana River huwa haiachani mbali na Makueni.
Makueni.
Na kizungumzo ya Makueni ya Tana River yanatarajiwa wakati wowote. Na kama alivyosema, tumeona pengine katika pia video baadhi ya maafa, labda pengine watu wanatumia gari kupita alafu maji yanakuwa na kasi yanawabeba wanapeleka sehemu nyingine, lakini ni picha ambayo huwa inajirudia mwaka nenda mwaka rudi. Makueni kuna kipi tofauti na Tana River?
Asante Rashid. Kwanza nasema pole kwa Wakenya wote ambao wameathiriwa na hii janga la mafuriko. Na ni kweli Makueni tumekuwa affected zaidi, mpaka saa hizi tuko na watu kama 18 ambao wamefariki. Ukikumbuka wiki juzi, wiki jana tulikuwa na wale 10 ambao walikufa kwa ile mto Muswi Mwatinini pale Kasikeu, ambao kama 5, 6, 7 wameshazikwa, na tunangojea hii wiki wale wengine wazikwe. Kuna wengine ambao hawajapatikana na tunaendelea kuwatafuta. Tuko na zaidi ya wanyama 1,000 ambao pia wameathirika, wa ng'ombe, mbuzi, na zaidi ya 10,000 acres ambazo za chakula which has been swept away. Ukiangalia pia kuna karibu 5,000 acres ambazo ziko flooded na maji. Tuko na eneo kama Mbooni, tuko na eneo la Kaiti, Kilome ambazo zimeathirika sana na maji. Unlike Tana River, wakati His Excellency anasema kuna 33 camps, saa hii Makueni hatuna camps. Lakini mvua ikiendelea namna hiyo, naona tutafungua camps kwa sababu mchanga umeloa maji na the absorption rate is so low. Kwa hivyo maji sasa iko huku juu inatembea, na mito zetu, mto Muoni, zote zimejaa maji. Kwa hivyo inaendelea, ikiendelea namna hiyo, naona tutarudi mahali tulikuwa wakati wa December El Nino, ambayo tulikuwa na 5 camps with over 1,000 families ambao.
Na ndio hapo labda nitakuuliza, utaniwia radhi Jaffa, nitakuuliza hilo swali kwa sababu haya ambayo mnayapitia sasa hivi mliyakutana nayo kabla ile Disemba ama ile Disemba ulikutana nayo, kwamba tunajua kwamba kuna sehemu zingine kama mto Muswi ulikuwa pia na maafa ule wakati ule wa Disemba na vitu vingine.
Yes, Rashid. Yes.
Alikuwa tumejipangaje kwa kipindi hiki cha mvua sasa hivi kama kaunti ya Makueni? Kwa sababu tunajua kwamba kuna maeneo mengine ambayo mito itavunja kingo zake, kuna barabara nyingine ambazo huwa zinaathirika na mvua. Ilikuwa tumejipangaje?
Under the guidance ya His Excellency the Governor Mutula Kilonzo, tulikuwa tumejitahidi kama serikali, especially wakati wa El Nino, tulikuwa na chakula, tulikuwa na vifaa enough ambazo tulikuwa tuko ready kukabiliana na hizo janga. Lakini hii pia tulikuwa tumejipanga, na pia we are also working closely with our partners, the Red Cross. We are also working closely with the national government, kwa sababu nakumbuka, if you know, we have the County Disaster Steering Committee, which is co-chaired by the His Excellency and the Commissioner, na hiyo ndio inatupatia mwelekeo sana sana, because kuna all the government agencies, tuko na wataalamu wa MET ambao wanatupatia the real time projections, na kwa hivyo tunashirikiana na wadau wenzetu na pia mashirika zingine, Christian Aid, WHH, ambazo tunakuja pamoja because vile msemaji wa serikali amesema is a multi-agency function wakati wa dharura, na ndio saa hizi kama county tunaendelea kujitahidi.
Naam.
Tuko na teams zetu, my disaster team Mbale ya county ambao tumekuwa iko trained kabisa mambo ya maji, ambao tuko na equipment za rescue, recovery, search na tunaendelea.
Tunaendelea, nitagusa moja. Mna rescue, kabla nimlete Daktari Dhadho Godhana kuzungumzia. Umesema kwamba kuna wengine ambao walipatikana, wengine washazikwa, kuna wengine bado hawajazikwa, lakini kuna wengine bado mnawatafuta, hamjabahatika kuopoa ile miili yao.
Exactly.
Hiyo imefikia wapi shughuli ya kuweza kuwaokoa? Na je, changamoto ziko wapi?
Nikirudi nyuma kidogo,
Ni vifaa ndivyo ambavyo hamna vya nini, ndio angalau kama msemaji unajua, usijimanemane, kama msemaji yuko hapa na anajua kwamba ni vitu ambavyo anaweza kupeleka Makueni watu wakanusurika, tujue itakuwaje. Kwa sababu nafikiri tangu mwanze kuwatafuta siku zimesonga, shida iko wapi?
hiyo ni mzuri sana. Yes. Yeah. Kwanza kuna wale ambao wakati wa El Nino kuna watu tulipoteza, na kufikia sasa nafikia kuna miili kama 5 hatujapata, na saa hizi wale ambao wamepotea kuna karibu 5 6 pia hatujapata. Changamoto kubwa, unajua maji ikitoka Ukambani pia inaelekea pale za Mombasa. Sisi tumejaribu kutrack within our territories, na kuna piga wadau wenzetu ambao wako huko chini pia walitusaidie, lakini tunasema kama tungepata usaidizi, tungepata dogs ambazo zinaweza, sniffer dogs ambazo tunaweza saidiana na wao, na pia usaidizi wa helicopters ambazo zinaweza enda kando ya mto mpaka huko chini, tuangalie kama tunaweza fanikiwa kupata hizo miili. Otherwise the teams, the disaster teams, the Red Cross na pamoja na community tunatembea kando ya mito yetu, na unaona hiyo itakuwa ngumu sana.
Naam.
Imekuwa ngumu, na hii ni wiki ya pili, na kuna watu ambao hawajapata wapendwa zao.
Naam, bila shaka ni changamoto sana wanapokuwa ndugu na jamaa na marafiki wana kitanawili cha kutojua wako wapi wapendwa wao. Sisi ni kuweza kuwapa subra na pia pole kwa wale wote ambao wamepoteza ndugu jamaa na marafiki, na pia pole kwa wale ambao hivi sasa wamelazimika kwenda katika kambi kutafuta usaidizi. Naam, Dhadho Godhana, kuna kitu ambacho utaka tukizungumzie, kwa sababu kila panapokuwa na mvua huwa kidole cha lawama chapelekwa kwa serikali kuu.
Naam. Naam.
Lakini nafika mahali pia watu wanasema kaunti pia nazo huwa lazima ziwajibike kwa kiasi fulani, kwa sababu kuna asilimia ambayo mnatenga ile ambayo inatokea majanga na mikasa ambayo inaweza kutendeka.
Naam. Naam. Naam.
Na mtu ambaye ako nyumbani sasa hivi, kuna mwingine ambaye anajua Dhadho Godhana anafanya jitihada na kuna mwingine ambaye anaamini Dhadho Godhana hajafanya jitihada.
Sawa.
Tuje kwa kaunti, mmefanyaje kabla kuotesha kidole cha lawama kwa mtu uliyekaa karibu naye ambaye ndio serikali?
Naam. Rashid, nataka niingie kwa undani kidogo ndio watu waelewe, kwa sababu dadangu hapa amezungumzia kuhusu kutoa taarifa za tahadhari kwa mapema, na ndugu yetu pale akazungumzia jambo la fikra za watu tofauti tofauti, huku siasa, huku
Naam.
Endelea.
sintofahamu fulani, changamoto hizo. Nataka tutumie Tana kama mfano ndio tuelewe nani nani katika mambo haya. Nimesema Tana River ni mahali pa mapokezi ya maji na inajulikana hivyo, miaka nenda miaka rudi, lazima kuwe na mafuriko. Lakini jambo la pili ni mpaka tuwaelewe wale watu kwanza. Wale watu wa Tana River ni watu wa aina gani? Wale watu wanaishi kwa mazingira mara mbili. Kuna wale wanaishi jamii za mtoni na kuna wale wanaishi kwa hizi sehemu za ndani tunasema hinterland. Wakati kuna mvua wote ni waathiriwa. Lakini turudi pale kwa wale wakulima. Wale wakulima wanaishi kwa maeneo yao ya tamaduni zao, zile ancestral land, na wanaenda kando kando ya mto, both sides, upande huu na upande ule, kuanzia juu mpaka chini. Kumbuka Tana River inapoanza pale mwanzo, kijiografia tunasema ndio mwanzo wa the U-shaped area of the valley. Now pale U-shaped inapoanza, inapoenda ikielekea baharini, inaendelea ikipanuka sehemu za mafuriko. So wakati mto unavunja kuta, maji yanavunja kuta, yanaanza kusambaa kwa ile sehemu ambayo ni ya mafuriko, tunasema flood plain. Na desturi ni kwamba Ikipanuka inaenda saa zingine kilomita 6, kilomita 7. Hayo maeneo ndio tunasema ndio maeneo ya kilimo. Sasa hayo maeneo ya kilimo yanadifa kwa upana kulingana na vile mto unavyoendelea kuelekea baharini.
Napoendelea kuna sehemu nyingine hujapanuka sana, kuna sehemu panuka sana.
Yes. Sasa basi wale watu wanaishi kidesturi karibu na maeneo ya mashamba yao. Sasa kama wanaishi karibu na maeneo ya mashamba yao, mafuriko yanapokuja pengine yaje kwa kiasi fulani, hayajagusa mji fulani. Kwa huu mji haujafurika, kuna ule mji umepatikana kwa mafuriko. Kwa hiyo kwa kipindi hicho, wakati serikali wanasema move higher, hawa wana move to the next safe ground because higher is not defined. Move higher, so wao wana move to the next safest ground, pale ambapo hapana maji. Hapo ni higher au ni safer, is safer at that time. Lakini village A haijaathirika kabisa, lakini wote wamefaidika kwa sababu mafuriko yameshaingia kwa mashamba yao. Yes, wamepoteza kiasi, lakini tayari yale mafuriko yakiingia kwa mashamba yao kwetu ni faida, kwa sababu tayari imefanyika natural irrigation. Sasa kuna faida yetu ya mafuriko, na sisi ndio furaha yetu kule. Yale mafuriko ambayo ndiyo janga hili lina faida zake na hasara zake, lakini kwa ukubwa ni kwamba ina faida kubwa kuliko hasara.
Kwa ni janga lililo na faida.
Na nataka tuzitafiti hasara ndio tuje kwa serikali. Desturi ya mto, unajua mapito yake. Hata hiyo tunasema ni flood plain, si ni mapito yake? Kwani ni mapito yetu? Ni kwa mto pale inapita. Lakini kwa bahati nzuri pale umeishi wewe leo haujaathirika, huyu ameathirika. Hata saa hizi tunasema mafuriko, hata wakati wa El Nino kuna miji iko ndani ya flood plain lakini haijaathirika. Athari yao ni kwamba tu sasa usafiri umetatizika kwa sababu sasa itabidi watumie midau mikubwa au nini, mambo kama hayo, na pengine kupeleka chakula ina uzito, lakini si wamebaki.
Naam.
Mafuriko haya hayajagusa wengine. Sasa basi, wakati wanapokaa pale na wanaendelea kuenda tu sefa sefa, mto una desturi yake pia. Kila kunapokuja mafuriko, kuna sehemu mto ina change course. So leo imepita hapa within maeneo yake, hajachokoza mtu, iko kwa maeneo yake, lakini imebadilisha mkondo. Sasa na kila mafuriko haya yanatengeneza barabara yake ya kesho. Kila mafuriko, desturi ya mafuriko, kila baada ya miaka 10 mpaka 2025 lazima mto imejitengenezea barabara ya mafuriko yanayokuja. Hata ukienda saizi pale madogo tuseme, umeona mto umekata, mto uko kwingine na imekata hapa El Nino na saa hizi, na ule pale ilikuwa ni mkondo wa zamani miaka 1920 30 ilikuwa ni mkondo wake ule. Sasa tunasema mto umerejelea mkondo wake.
Naona unapoelekea kwa Chidzuga pole pole.
Sasa ikawa kwenda kwa upande mwingine, mto ukawa na mikondo miwili mitatu.
Naam.
Kumbuka jiografia, naeleza kuhusu jiografia ya mto Tana. Kijiografia tunasema at the very lower level, lower delta kuna tributaries. Sasa hizi tributaries ziko ni hiyo mikondo tunasema, lakini kule kwa delta zaidi zinakuwa nyingi. Sasa utakuta kijiji fulani leo kimekuwa kwa island kwa sababu mto imekata upande mbili, mkondo wa zamani na mkondo mpya ukabaki. Lakini kuna miji mingine ishasombwa na maji kama Mororo. Saa hizi kuna mji unaitwa Makere ambayo 2018 2019 umevunjika nusu. El Nino ikatingisha kidogo. Bila shaka hii pengine itaenda. Kuna mji unaitwa Mnazini, au imezingirwa miaka ya nyuma, imeishi hapo. El Nino ya juzi imebidi mji mzima umeingia maji. Sasa Mpaka tujiulize swali wakati tunasema, ndugu yangu aliposema kuhusu watu wenyewe, stereotypes za watu vile wanavyoishi inawafanya wanakuwa vulnerable. Sasa alafu tafakari ya neno move higher, na mtu haja move higher, ame move to a safer. Sasa sisi kama serikali ya county tumetafakari hayo mambo yote. Ukweli wa mambo, yale mazingira sisi tunaishi kijumla, Tana River hiyo wacha kuita basin, but pia ni biodiversity. Kwa sababu nasema yale mafuriko kwetu ni faida, ni kwa sababu mafuriko yanapokuja mazingira yanabadilika, yanakuwa mazuri zaidi. Miti ile environment ile miti inafufuka, maziwa yale, unajua mtu ukikata inaacha oxbow lake, inajaa maji, samaki wanajaa, ndege wanarudia maisha yao, wanyama mwituni hivyo, na mifugo pia yetu inafaidika, kilimo kinakuwa bora, kwa sababu desturi ya wale tena wanapolima, unaona sasa hii kunanyesha, wanaendelea kulima na wanaendelea kulima wakifuata mafuriko. Kila mafuriko yanapopungua, wanaendelea kulima wakifuata mafuriko mpaka mwisho wafike kwa ziwa ile oxbow lake, wapande mpunga pale. Ikikauka zaidi, mahindi, pojo. Sasa inakuwa ni a season ya continuous harvest. Sasa ile yield inakuwa kubwa, watu wanavuna chakula kingi zaidi. Ikifika ukame, ndugu zetu wafugaji wanafaidi kutoka kwa ile pasture. So tunaposema biodiversity ni sehemu pia ambayo inapeana mazingira mengi ya kusupport maisha ya binadamu tofauti tofauti.
Na hatari nazo.
Hatari twazitafuta wenyewe kulingana na mimi, kwa sababu nimesemaje hapa, hali zao za maisha zinawalazimu wakae karibu na mashamba, lakini si kwamba kule wakanakoishi ile miji wameweka ni kwao. Kule ni sehemu ya mapito ya maji, lakini wao wamekaa kwa safer, not higher. Sasa inabidi sasa kama serikali tujipange, na kitu cha kwanza sisi tumefanya, tumetafiti mambo haya haya tunazungumza, tukatafiti mbona hali hizi zinatokea, tukaangalia sasa hizo environmental factors, mambo ya mafuriko, tukaangalia majanga mengine, tukaangalia mambo ya ukame, tukaangalia haya mambo maisha ya watu haya, sociological factors, how are they living, wafugaji wako vipi, wale wakulima wako vipi. Tukarudi tukaangalia hizi mazingira haya yana athari gani kwa uchumi. Tukakuta kuna matatizo ya umaskini. Kwa mfano, ukiangalia kwa utafiti, kati ya mwaka 2003 mpaka 2015 umaskini wa Tana River ulikuwa unasema absolute poverty, yani umaskini ambao umekithiri kiasi, asilimia 79. Huko nyuma mwaka 2007 utafiti unasema umaskini Tana River ulikuwa asilimia 72 ikiwa district, na inachangia umaskini wa Kenya at 0.4. Hiyo district moja inachangia umaskini wa nchi mzima. Utafiti huo na uko kwa vitabu vya Ministry of Statistics, kwa Ministry of Planning and National Development that time. Tukatafakari hizo, kwani mazingira ya kibiashara yako vipi? Tukakuta mazingira ya kibiashara hayapo. Tukauliza tena, tuende ndani tena, watu wangapi wanavyofanya biashara? Tukakuta asilimia 15, 85 wako kwa biashara. Kati ya wale 15, asilimia 15, asilimia 10 ni watu wanatoka nje wanafanya biashara tano, watano wenyewe ni asilimia 5.
Utaniwia radhi Daktari Dada, kwa sababu kuna kitu ambacho cha msingi ambacho pia nataka kumleta kidogo msemaji.
Naam, naam. Naam.
Unapomsikia gavana ni kama anasema kwa msuko wa maisha wakazi wa Tana River, tukisema kwamba tuwaambia waondoke kabisa maeneo yale, maana vile mimi nilivyomsoma kwa njia moja ama nyingine itakuwa ni mtihani, kwa sababu wakati hii mvua inanyesha na kila kitu, kwa kiasi fulani inaandaa mazingira mazuri ya ukulima na kila kitu.
Yes.
Na kesho wakati tunasema kwamba kuna kiangazi, utakuta kwamba pia mifugo inapata lishe baada ya kwamba tumevuna mpunga na hali kadhalika. Kwa hiyo anasema kwa sisi tulio mbali ni kwamba ni maafa 100%. Kwa wale walio ndani Ni janga lenye na faida.
Naam.
Sasa na wewe unasema kwamba ingekuwa ni vizuri tuwashauri wananchi waende sehemu za juu. Yeye anasema juu kule ni mahali salama, maana hatuendi mbali zaidi, tunaondoka tu kidogo tuendelee na ukulima.
Sijasema hivyo. Sijasema, ngoja kidogo.
Nataka kuniambia sefa, tutofautishe sefa na haya.
Sikiza. Sijasema tutafute sefa na haya. Kwa sababu ninakuleta kwa mpango, kwa sababu ndugu yangu pale alisema serikali ina mpango, walitupata tuna mpango.
Pango, naam.
Si mpango wa sefa.
Naam.
Wananchi wako kwa mpango wao wa sefa, sisi tuna mpango mwingine wa haya.
Fa. Kwa hiyo wanatafuta sefa. Sawa, sawa, naam. Twende kwa naibu msemaji.
Naam.
Maana inaonekana kwamba kuna mtihani mkubwa ambao tusipokuwa tunaujua hatuwezi kutatua kitendawili cha Tana River.
Na unajua Rashid, uzuri ni kwamba janga hili la mafuriko limetufungua macho kama taifa, hata kuleta taswira ya maeneo ambayo kama nilivyosema awali hatukutazamia.
Aha.
Na nashukuru gavana hapa ameelezea vizuri Tana River ilivyo.
Naam.
Lakini vile vile na pia ni vizuri nipene disclaimer hapa, sije nikaambiwa unaongea. Mimi natoka Tana River.
Aha.
Niko na mji wapi? Tana River.
Tana River.
Na uzuri wa baadhi ya wengi wa eneo kama la Tana River, katika desturi zao wakulima wako na maeneo yao, mashamba yao, na wako na makao yao tofauti. Unajua wamesomea miaka nenda miaka rudi, wanajua msimu wa maji unakuja wakati gani. Kwa hivyo hata kama wamehamia kule mashambani, lakini wako katika vijiji vyao ambavyo mara nyingi ni pengine wakati huu ambao ni maji mengi kupita kiasi, kule walipo mara nyingi wa maji hayafiki, ni ule usafiri unakata, unatatiza.
Naam. Aha.
Lakini mara nyingi hasa jamii ya wakulima wa kutoka Tana River, they are very organized, maana wanajua advantage ya mvua ikija, maji yakienda, wanarudi wenyewe mashambani mwao.
Naam.
Kwa hivyo tukiketi hapa, nataka nipeane mtazamo wa ujumla.
Naam.
Hatuwaambii wananchi ya kwamba tunawahamisha, tunaokoa maisha. Tana River kwa kipindi cha muda.
Kwa kipindi cha muda. Naam.
Pale ambapo unajua hii lazima miaka nenda miaka rudi kutakuwa na athari hii. Na gavana mwenyewe yuko hapo Tana River, ana mpango wake wa clusters huu wa kuhamisha wananchi kwenda maeneo yaliyo juu. Kwa sababu anafikiri anawapeleka haya yeye,
Anawapeleka haya sasa. Si sefa.
Si sefa.
which is part of our plan also as government.
Naam.
Haya, kuna maeneo haya itawaka na kuna maeneo sefa itafanya nini?
Aha. Itawa.
Itawaka. Na county government vile umesema ni vipi tunaweza tukasaidia Tana River, maana mafuriko ya Tana River si ya Tana River, ni ya maeneo mengine ndio yanafika wapi?
Aha.
Tana River.
Tana River.
The Council of Governors wako na kamati zao na sheria zao. Tunatarajia wao wenyewe, gavana wa Tana River yuko hapa, akae na magavana wenziwe awaambie mipango yenu ni ipi, maana haya maji yenu haya yanayokuja yanafanya nini?
Aha. Anakuja tuathiri kwa.
Yanaathiri. Afanye serikali kuu, aulize, yuko yeye alikuwa mbunge, anajua sheria zilizopo.
Aha.
Je, kaunti ya Tana River amewaita wabunge wake, amewaita maseneta wake, akawauliza hii kaunti ya Tana River kila miaka nenda miaka rudi tunasumbuka, ingawa pesa mnatupatia hazitoshi. Je, iwapo sheria ipo ama ipo inastahili kuundwa kwamba every damage, every season kuna maji Kindaruma inamwaga maji, wa Tana River kule chini wanapata vipi? Je, mipango ya governor ameweka? And then he also needs to tell us kama serikali, kama kaunti zingine, fedha ambazo serikali imekuwa ikipeana wamezitumia vipi?
Wamezitumia vipi?
Tulipeana za kwanza, walitumia, wametupatia ripoti wakasema by the way ile bilioni 1 iliyofika ama nusu mliokata tulifanya hivi na hivi, kwa sasa maji yamefika hapa, tunahitaji 1 2 3 4 tuvuke.
Tulifanya hivi na hivi.
Sisi kama serikali hatuko vita na wao. As government is to give solutions. Lakini solutions zetu governor na viongozi wengine walio hapa, it is not one sided, ni ushirikiano. Hili janga hili kama sisi wa Kenya hatutawahi kujifunza ya kwamba it's not about what the government says, it's not what the governor says.
Naam.
Ni je, huyu Mkenya ambaye anatarajia ushirikiano na usaidizi kwa county government na national government anapata usaidizi huo vipi?
Naam.
Ndio maana sisi kama serikali kuanzia janga hili lianze hatujalala. Tumeita, tunaitana hata magavana leo saa 8 tuko na mkutano na wao, watupatie ripoti yao ya kwamba tumefanya nini na wanahitaji usaidizi zaidi. Tumetoa nambari ambazo tunaweza kuzisoma za usaidizi, hata kuomba Wakenya wa kawaida watuletee misaada. Si misaada kwa serikali, ni misaada kwa Wakenya ambao wanafanya nini?
Naam.
Wanaathirika. Mipango ipo. Tunajaribu kupata ardhi. Narudi tena Tana River pale pale. Tana River shida kubwa ni umiliki wa ardhi. Huwezi kuchukua mtu umpeleke kwa ardhi ambayo haina stakabadhi. But again, land issues, part of it iko wapi? Iko devolved. What is the plan? Bwana, serikali inajibu tatizo. We cannot be giving a solution kama hamjatupatia tatizo ya kwamba hii sefa Tana River is not working. I need higher ya Tana River.
Na hii haya nataka hii na hii, lakini stakabadhi za umiliki wa ardhi hakuna. Nisaidieni hapa, nisaidie watu wangu. So we are here, we are not at war. Na nataka iwe wazi kabisa. Na nasema na mimi najua Tana River ilivyo. Nimezaliwa Kwale, nimelelewa Kwale, lakini Tana River naijua. So it breaks my heart ya kwamba most governors ambao wanalalamika serikali haifanyi kazi kuwasaidia disaster, they have nothing to show.
Naam.
Sasa leo nataka watu waambie tumekwama hapa. Vile gavana wa Nairobi Sakaja ametetesha sana, nimekwama hapa na hapa na hapa.
Tutasema.
Ndio maana idara zote za serikali sasa kama unavyoziona, Red Cross simeangalia katika runinga, ukiona jezi nyekundu ujue ni mkono wa serikali, because we fund them to do those operations.
Tutasema. Tutasema.
Ukiona maafisa wa ngao ujue ni serikali iko pale.
Tutakwambia
Sasa we need more, but we cannot deliver this alone. Work with us.
Semi kitu
Fanyeni kazi na sisi. Ndugu yangu wa Makueni vile vile anasema anataka usaidizi zaidi, which is a good thing.
na
Makueni alert tunatoa, lakini vile vile munaelewa zaidi mito iko wapi na wapi, munaelewa desturi za watu wenu ni zipi, wanajua hapa pana mto. Jana juzi kulikuwa hakuna mto, lakini akili yake inamwambia maji hajachimba. Sisi kama serikali tuko na barazas, we have organized public barazas to educate, to create awareness, to inform and also to implement, but we cannot do that alone. Hii ni teamwork jamani.
sisemi kitu. Naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga, twende Sefa.
Teamwork, teamwork, eh? Tuende Sefa, kama ni Nairobi tuende Sefa, kama ni Tana River tuende
twende haya.
Haya.
haya, but as the whole of government.
Sasa nitakuchukua mapumziko, tutakuja tuchangie na tuchukua mapumziko kidogo, maanake amefungua roho akisema kwamba kweli hata kama mnaotesha kidole cha lawama kwa serikali, lakini kwa kile kidogo ambacho mmetengewa kama magavana, uwajibikaji wa ile pesa pia ni vizuri mseme kwamba tulipewa pesa hii na tukafanya hiki na hiki. Na pili anasema wakati mnakuwa na vikao katika baraza la magavana, mkae pia mzungumze ambao mnayozungumza, ndio baadaye serikali kuu ikiletewa na mwenyekiti wa baraza la magavana tuambiwe kuna changamoto hii na hii. Na ikija katika masuala ya ardhi, wakati ni ugumu kuweza kuwaondoa watu sehemu hii, ni masuala ambayo yako mikononi mwenu, mnafanya kitu gani? Nafikiri kwa amekusudia tuanze naye, maana ndio gavana hapa ni naibu msemaji, lakini aliyekando naye gavana wake, kwa hiyo anaijua kaunti vizuri na tutakuwa tunapata mengi yaweze kupata suluhisho katika kaunti ile ya Tana River. Na napenda kwamba kuna ukomavu katika mazungumzo kama haya ili kutafuta suluhisho na tuache zile tetesi za hapa na pale. Ukweli ukiwekwa mezani, naamini kwamba suluhisho litaweza kupatikana. Najua mwelekezo wangu ameweka kwamba kuna baadhi ya kauli kutoka maeneo mengine, tupate kama zipo tayari sauti kuhusiana na maswala ya mafuriko Samburu, alafu baadaye nikija niweze kumleta ndugu yangu kutoka Makueni na pia aweze kuchangia kabla turudi kwa lile swali ambalo gavana ameulizwa na naibu msemaji wa serikali. Kwanza tuelekee Samburu.
Naonelea upande ya Nontoto watu wa ng'ambo ile hawezi kuja Maralal kwa sababu ya daraja imebomoka, kupata chakula ni shida. Sasa mimi naona watoto ya Lemsigio hawezi funguliwa shule kwa sababu hawa wanavuka na hakuna boarding school iko hapo. Sasa hiyo laga iko hatari sana, laga mbili hii ya Mo na Nontoto.
Hapa Maralal mvua imekuwa mingi, hasa siku mbili iliyopita imekuwa mingi, na utakuta kuwa wananchi wameathirika, wakazi wameathirika. Tukiwa hapa karibu sasa na Samburu County, kuna mahali ambaye hata ukuta imebomoka huko nyumbani, watu wameathirika pia. Utakuta kuwa kuna vitu yao ya maana imezombwa. Kwa hivyo tungeomba tu watu wakuwe safe, wajiweke safe, wakuwe mbali na pengine mahali ambaye mamito.
Kwa hivyo tunaomba pia watu wa barabara au mainjinia wa barabara wakuje waangalie. Wizara ya Afya hapa sasa ndio mnatakikana kukondoa macho vizuri kabisa, manake malaria inakuja, kipindupindu inakuja, mambo ya umaji machafu inakuja, inakuwa hata ngumu kufika hospitali. Kwa vijiji zetu mkiingia, tuna barabara zile za outlet ya maji. Kwa hivyo tunaomba sana, tunaomba sana sana town plan wale wanakuja kushughulikia hii kazi. Kazi zote ndani ya mji imesimama. Ukiangalia barabara zilikuwa tunategemea ijengwe kwa haraka imesimama, viwanja vyetu, yani hatuna nyuma na mbele kwa saa hii. Kwa saa hii tu ni serikali ifanye kazi ile inaweza, na hata watukumbuke kwa upande wa chakula. Juu bila chakula naye itakuwa ngumu sana. Tutakuja kufanya kazi ambayo tutakuja kubishana na serikali na sheria, itakuja kuwa ngumu sana. Asante.
Na mtazamaji, nafikiri tumeweza kusikia baadhi ya kauli kutoka Samburu pia na wakitoa maoni kuhusiana na kinachoendelea, na ni vizuri sana angalau pia atakuwa anasaidia sana naibu msemaji ili apate picha kamili ya baadhi ya maeneo mengine. Tutazungumza na wanahabari kutoka sehemu zote hapa nchini Kenya ili pia anapoondoka hapa inawasaidia wakati wanafanya mipango ya kuokoa na kupeleka usaidizi katika maeneo yale. Naam, kuna hoja imeweza kuzungumziwa hapa na naibu msemaji ambayo ni ya muhimu kuizungumzia kwamba kweli tuna changamoto, serikali inajitahidi na nini, lakini pia kuna kiasi fulani uwajibikaji kutoka kwa serikali za kaunti, uwajibikaji kwa kile kidogo ambacho mnatengewa, na pia uwazi wakati mnakaa katika vikao vyenu na baraza la magavana ili kueleza baadhi ya changamoto ambazo zinazopatikana. Kusipokuwa na uwazi na uwajibikaji, kimtazamo wake hakuna suluhisho ambalo litapatikana katika siku za usoni.
Asante Rashid. Hii ni maneno ya accountability na utakuta in most cases kuna zile vitu ambao tunafanya pamoja na national government kama county, lakini wakati sasa usaidizi unaingia, hapo ndio naona kuna changamoto kidogo, kwa sababu instead of using the existing structures, tunakusikia kesho iko chakula ambayo itakuwa inapatianwa mahali, and sometimes you find that the county officials or the government is not aware. I think kama sisi Makueni together, as a committee and with the Red Cross, we have already assessed na tunajua zile mahali kumeathirika, wale watu wamepoteza mali, wale watu ambao wamepoteza mifugo, sisi tunawajua, na zile camps tunajua mahali ziko. Kwa hivyo tungefurahi sana tuhusishwe pia kwa hiyo mipango. Kama ni chakula inakuja, kama ni mattresses zinakuja, kama ni dawa zinakuja, kama county government, so that will be accountable to the national government. Hata sisi tuhusishwe, tuambiwe iko chakula kiasi fulani ambayo inakuja, na kwa hiyo chakula muangalie wale watu general ambao public ambao pia wanaweza kuwa kuwa affected. Lakini sisi pia wale watu, nakumbuka wakati wa El Nino we got some support from national government, lakini unakuta ile chakula ilikuja, sisi tulikuwa na camps with over 1000 people, lakini chakula ikaja na ikapewa other general public ambao were not as much affected as those who were in the camps. Wale ambao walikuwa kwa camp kama county government through His Excellency the government, the governor, walikuwa wamepewa mattresses, walikuwa wamepewa madawa, walikuwa wamepewa chakula for almost a month.
Kama nimekusoma vizuri, waziri, unasema kwamba serikali kuu ikija iwa haiwasiliani na nyinyi kwanza, hata kama waleta msaada ndio nyinyi mkawafahamisha kwamba kama mnataka msaada sehemu nzuri ya kwenda ni hii kwa sababu ya ABCD na nini. Nyinyi mnashtukia tu kwamba wamekuja, na wakati mwingine huenda wakasaidia watu ambao kimtazamo wenu wao wako sawa kuliko wale ambao mngependa wasaidie.
Yes. Sisi wenyewe tunajua zile eneo ambazo ziko na shida, na hapo ndio nasema ni mzuri leo tuko na mwakilishi wa serikali. We need total involvement. I know His Excellency the Governor will tell you he sits in the steering committee, na wako na mipango mzuri pale ndani. Sasa wao wakipewa chakula watajua ni eneo gani ambazo zinahitajika. Yeye mwenyewe amekuambia ako na safer na higher grounds. He's the one who knows them better. Lakini sasa mtu anatoka national government anakuja kuanza kuidentify higher and safer grounds wakati governor anajua hizo zake ni gani. Hata sisi tunajua. So kwa hivyo
Lakini kuna swali litaweza kuibuka, labda swali tu.
yes, Bwana Rashid.
Ikiwa kile kidogo ambacho mmepewa labda mjawajibika nacho, mbona ninapokuwa naleta nije nikushirikishe? Kwa sababu najiuliza ikiwa kweli kuna hela ambayo umepewa na hujawajibika nao, leo nikuletee chakula tena, na hakika gani kwamba utakitendea haki kile chakula?
Mi naomba sana tukue tufanye kazi pamoja. Sitaki kusema tuwasiliani sana, lakini hapo kuna hiyo off kidogo.
Sababu nafikiri kuna hiyo hofu alikuwa anapokuwa anaizungumza naibu msemaji kwamba ni ile kwamba hiyo accountability ndio kitu cha maana sana. Kwa kile ambacho kipo, kama utakuwa unakitendea haki, watakushirikisha tu kwa kila safari anapokuwa wanakuja. Lakini kama itakuwa hakuna uwajibikaji na kuna lalama nyingi, watawania mwananchi kuliko mengine zaidi.
You know the structures of the county government, they are stipulated and itakuwa rahisi.
Naam.
Mkipewa kiwango hii, you account for that together.
So what we want is kama tunaweza fanya kazi pamoja together na national government, lakini kiingilio,
Pamoja. Na labda pengine kwa dakika moja. Naam, kwa dakika moja nataka ajibu kabla nimpe ndugu yangu. Hii ni swala ambalo pengine pia lina pande mbili. Ikiwa serikali itafika katika kaunti ya gavana na gavana pengine taarifa azione tu katika mitandao ya kijamii kwamba serikali imekuja ikapeana chakula ikafanya hivi na hivi, haileti picha nzuri, kwa sababu kwanza yule ndiyo mwenyeji wa ile serikali, maafisa wa serikali kuu pale. Na nachosema ni kwamba si jambo limefanyika mara moja, limefanyika zaidi ya mara moja.
Unajua
Haitokei vizuri hata ukisikia picha yake ni mbaya, kwamba manake hizi ni serikali mbili ambazo takana ziwe zinafanya kazi kwa ushirikiano.
picha yake yes, si nzuri. Lakini naam, nakwambia Rashid, unajua paka lazima pia tuwe wa kweli hapa.
Umeelewa? Naam.
And I'll be as honest as possible, kwa sababu uzuri mimi nimekaa upande wa wanahabari, nimeingia katika siasa na sasa niko katika serikali.
Naam. Aha.
Kwa hivyo naelewa coordination inaendaje.
Aha.
Kwa kila county kuna committee, technical committee ya masuala ya disaster, ambapo maafisa wa serikali akiwapo county commissioner na wale maafisa wetu wa ngao waliochaguliwa na wawakilishi wao wanaketi. Vile vile kuna governor anaketi hapo, ama kama hayupo anapeana mwakilishi wake.
Naam.
Hakuna siku serikali inaamka asubuhi kwenda eneo fulani bila maafisa husika wawe wanajua. Lakini
Kwa hiyo haya yanayozungumzwa haya
yapo katika baadhi ya maeneo, ngoja baadhi ya maeneo, kwa sababu ni kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo ni jambo la kusikitisha, na natumai kwa sasa mafuriko haya yatatufungua akili.
Nitatia nguvu kidogo.
Kuna baadhi ya maeneo ushirikiano mzuri kati ya county government na national government, hasa katika maeneo ya county commissioners haupo. Wamejigawa wenyewe, huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu. Gavana pengine si gavana huyu, napeana mfano tu. Pengine gavana na timu yake hawatambui umuhimu wa serikali kuu. Kuna baadhi wengine wanapatiwa nafasi kama ulivyosema, chakula vya misaada wakaamua kuvigawa pengine kwa ubaguzi. Serikali is the big brother here. Ours is to make a decision kuhakikisha kwamba kila mtu, lakini gaps zipo, hatukatai. Na we need to do more and we need to do better, kwa sababu at the end of the day anaumia ni Mkenya. So hivi visingizio vidogo vidogo vya kwamba mimi sielewani na county commissioner na timu yake, tusizungumze kwa manufaa, tusiweke siasa katika
mwanamke. Tusiweke siasa katika maisha.
Rashid,
maendeleo na uongozi.
Kama alichosema pia gavana, tusiweke siasa.
So kama kuna gaps kama hizo, it is time wajipe mkutano wenyewe.
Naam.
You need to have a meeting within yourselves. Kwa sababu kwa mfano chakula tunapeana Red Cross.
no, for clarity, Bwana Rashid, for
Haya.
Rashid, wacha
Ngoja nimalize.
clarity, we are working closely with the county commissioner.
Sisemi nyinyi, ndio nimesema sisemi nyinyi.
nitatue shida za watu wawili.
Ni
Haya.
Wacha nitatulie shida ya watu wawili.
baadhi ya maeneo. Ngoja kidogo, kidogo. Kwa sababu sisi kwa mfano tuko na maafisa wetu wa Red Cross kwa kila eneo ambalo limeathirika.
Naam.
We get our data kutoka kwao. Ama nimekosea hapo?
Naam.
Wao ndio wanatuambia kampi na maafisa wetu wa ngao, and then we implement. Na hata kuimplement kwetu kuna mipaka hatuwezi kupita, tunaachia nini? County government.
Gavana.
Tumeelewana? Sasa hii ni uongozi tu.
Nimekuelewa.
Hizi mambo madogo madogo zinaathiri mwananchi.
Wacha nipeane kwa ufasaha hoja hiyo ameileta kama moja.
Naam, nataka kuchangia kwa dakika kama moja afu tuende Makueni nizungumze na ripoti.
Kwa jumla kuna sheria ambayo inaturuhusu kuunda ile kamati.
Naam.
Now the DRM committee inakuwa na watu wawili wanachea, they are co-chairs, the county commissioner and the governor. Red Cross iko ndani, NDMA iko ndani, county the special program department iko ndani, and other departments iko ndani, water wako hapo ndani wote, Department of Finance iko ndani.
Partners.
Sasa kwa ile DRM committee tunapewa utafiti wa mambo ambayo mwandishi ni NDMA. So wakati tunapewa utafiti wa mambo ndio sasa tunafanya mipango, tunaweka hela zetu pale, na kuja jambo la uwajibikaji. Hela zinazotumika zinajulikana na kamati, ni ngapi ziko kwa kaunti ya Tana River, ile 2%, and it is in law. 2% of the budget. 2% is emergency, 2% is a nini hii nyingine hii, alafu kuna 2% ya FLLoCA. Sasa ziko kwa sheria hizi, na wakati tunakaa kikao tunajua ni ngapi zimebaki, tumetumia ngapi, zimebaki ngapi, tuzitumie vipi. Haya, kaunti mna ngapi? NDMA mwafanya nini? Hii kuna mwafanya nini? Hasa tunakuwa na matrix mzima ya utekelezaji wa mambo.
Sasa hii hisia ya kwamba au sintofahamu ya kwamba pesa zinatumika vibaya haipo, itoe hiyo kwanza. County governments are doing very well na hii pesa tunasema 2%.
Pengine angetupa mfano.
Mfano ni mimi mwenyewe.
Haya.
Wajua ukitoa mfano pia inakusaidia zaidi.
Yeah.
Naam.
Na labda unipe mfano, nitakupa unipe mfano moja mzuri, twende Makueni tuongee na mwanahabari wetu.
Mfano mzuri ni kwamba tulikaa hapo nyuma, sisi tumeunganisha kwa sababu bajeti na
Na unajua unapotoa mfano unazungumza na mpiga kura wako ambaye ashafanya utafiti anakusikiza.
ndio wanajua, kwa sababu sasa pale
Nakusikia.
Naam.
tunajua bajeti itafungwa mwezi wa 6. Sasa tunapofikiria ile pesa ya DRM na ile ya emergency, tumefikiria from El Nino all through to mvua.
Aha.
By the time inafungwa tume na mipango ya kutekeleza. Kwa mfano sasa wiki ijayo tunagawanya mabati ambayo tumenunua na ile pesa. Mabati tuna Jumatano mabati inaingia Tana River ya county government kwenda kugawanyia wananchi kwa sababu ya shelter.
Aha. Aha.
Watu CPF, County Pensions Fund, wametuletea mabati 130.
Aha.
Base Titanium wanachanga milioni 1 ya kununua mabati. So kila mtu analeta mchango wake katika ule ushirikiano.
Aha. Lakini na nyinyi pia mna namba kamili ya ile fungu ambayo mmekata kuweza.
Kile hapa ambacho yes kabisa, hii itaenda kwa chakula, hii itaenda kwa mambo ya mablanketi ya vitu fulani, hii itaenda kufanya jambo hili, hii itaenda kusupport mambo ya kudistribute maji, hii itaenda kununua madawa ya nini, hii itaenda, hiyo yote inawekwa kwa meza, inajadiliwa kwa kamati. Wacha
Shikilia hapo, naja kwako. Naam.
nikueleze shida yake.
Na nenda Makueni kwanza.
Shida yake ni siasa. Ngoja nikwambie.
Naam.
Ndio kamiti iko. Akatokea mwanasiasa ameenda kwa waziri wa special nini huyu, akapewa vitu. Anaenda Tana River. Pengine anakuja hata na PS. Sasa wamekuja, umesikia ndege imeland. Tunaenda mahali fulani kugawanya. Kwani county commissioner yuko pale? Hiyo ndio coordination anazungumzia. Lakini sisi pale chini coordination iko sawa sana babu.
Shikilia hapo, shikilia hapo. Daktari Dhadho Godhana ataweza kuzungumza sana. Nafikiri ameweza kuzungumza pia kwamba kuna baadhi ya viongozi labda pengine ni mbunge mfano wake, maseneta ambao pia wao wataka kuweza kuhakikisha kwamba wanatembea na lile jambo liwe na faida kisiasa, hivyo basi watakuja moja kwa moja bila kushauri. Lakini kwanza kabisa tuelekee kwake Mutinda ambaye yuko Makueni atueleze mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Naam, asante sana Rashid Abdalla na kupata kwa njia mufi kabisa nikiwa kaunti ya Makueni, na nyuma yangu kama unavyoona, huu ni mto wa Kaiti, mojawapo ya mito mikubwa kwenye kaunti ya Makueni, na hii leo umevutia watu hapa kuja kutazama kiwango kikubwa cha maji ambayo yanatoka katika nyanda za juu za mto huu, na ni kwamba kaunti ya Makueni imeweza kupokea mvua nyingi na hususan usiku wa kuamkia leo, kwa sababu mapema leo waandishi wa habari wa kaunti ya Makueni wameweza kupeleka msaada wa nguo na viatu katika shirika la Msalaba Mwekundu hapa kaunti ya Makueni, na yule afisa mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu hapa kaunti ya Makueni Evans Peter ameweza kusema kwamba wanaelekea katika eneo la Mutiambua ambapo mto katika eneo lile wa Mutiambua uliweza kuvunja kingo zake usiku wa kuamkia leo na kuingiza maji katika makazi ya watu, na wanahofia kwamba huenda madhara ya mto ule ni makubwa, na kwa sababu hiyo wanaelekea pale. Lakini tukitoa tu takwimu kabla sijazungumza na wawili watatu hapa, ni kwamba kaunti ya Makueni kufikia sasa imepoteza watu 18 kutokana na mvua hizi, wakiwemo watu 11 ambao waliweza kusombwa na maji wakati lori lilikuwa likivuka mto kwa Musui majuma mawili yaliyopita, na wale wengine wameweza kufariki katika maeneo tofauti tofauti hapa kaunti ya Makueni, na watu wa familia 2080 kote kwenye kaunti hii wameweza kuachwa bila makao baada ya nyumba zao kuanguka. Kwa hivyo mvua hizi zina athari kubwa, na shirika hili la Msalaba Mwekundu linaweza kutuambia kwamba ile changamoto kubwa ambayo wako nayo kwa sasa ni kwamba ukosefu, wale watu ambao wameweza kupoteza nyumba zao wana mahali pa Pa kulala, hawana chakula, hawana mavazi, na bado msaada ambao wameupata kufikia sasa ni mdogo mno. Kwa hivyo wanazidi kuwarai wale watu ambao wana wahisani wema waweze kuingilia kati na kutoa msaada kuwasaidia hawa. Lakini tuweze kusikia kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Makueni, watuelezee. Songa hapa karibu, tuelezee mvua hizi tumeona athari zake ni nyingi. Labda wewe kwa mtazamo wako kama mkazi wa kaunti ya Makueni, labda kufanyike nini? Tumeona watu wana madharau wanaingia kwa mito, tumeona pia msaada ambao upo si mwingi sana. Labda maoni yako ni yapi? Anzia na jina.
Asante sana kwa majina, naitwa Vincent, mkazi wa Makueni. Madhara ya hii mvua kwanza imekuwa mingi sana, na kile ambacho kulingana na mimi naona serikali sasa lazima kwanza waangalie ni post these floods, what are they planning to do, kwa sababu mvua ikinyesha ikiwa kidogo hakuna chakula tena, ikinyesha ikiwa mingi inabeba kila kitu, tena hakuna chakula. Kwa hivyo kutakuwa na, we are going to experience a lot of njaa. Kwa hivyo ni serikali kwanza izingatie post these floods. Wakati huu wa mvua kuna vitu mingi tena zinafanyika na zinaendelea, kwa sababu watu ambao wanaishi kwa milima wanajua barabara mingi zimebebwa na maji, na sasa hivi mabarabara yamekuwa mbaya. Kwa hivyo lazima pia serikali izingatie post these floods, waweke budget ndio waanze kutengeneza barabara tena. Wale ambao wanakaa chini ya mito, chini ya dams, kuna damu mingi tumeona zimeanza kuvunja sehemu mbalimbali Kenya, si hapa Makueni nimesikia kuna moja imevunja, tuliona ile ingine ilibeba. Pia wale ambao wanakaa chini ya direction ambayo maji inaenda, pia ni vizuri waanze kujiathari. Kwa Kenya tumeona wasikii wamekuwa vichwa ngumu, mtu anaambiwa usivuke mto na unavuka. Tuliona Waziri Kindiki akisema kama utapatikana ukivuka mto utakuwa unachukuliwa hatua. Hiyo hatujaona likifanyika. Kwa hivyo ifanyike ndio watu waangalie maisha yao na maisha ya wananchi ichukuliwe kama ni kitu serious. Ni hayo kwa sasa.
Asante, tusikie mwingine hapa, labda mvua hizi zimeweza kukuathiri, kama zimekuathiri vipi, na labda una yapi maoni yako ile?
Kwa majina mimi naitwa Francis Komu, mkazi wa Makueni. Hii mvua tumeona imetuathiri sana, kama upande wangu kama mkulima, tumeona mashamba yetu sana sana imeingia maji. Wale tumepanda maharage, wale tumepanda mahindi, mbaazi zimeanza kuoza, zile kuzimia pale kwa mashamba. Tumeona wakulima wengine wale wametoa huko kwa milima, naye wamebebewa mchanga yote na kuja kumwaga huku chini. Sasa tunaomba serikali iangalie hii, ikipanga bajeti yake iangalie hata wale wakulima wameafektiwa sana kwa mashamba yao, chakula ilikuwa mzuri lakini imeanza kuisha, waangalie vile watazingatiwa kwa yale. Asante sana.
Labda tusikie mwingine hapa, labda una maoni gani kijana? Unaweza vijana wameshtumiwa pakubwa, kwa sababu vijana nyinyi ndio mnaovusha watu kwa mito, nyinyi ndio ambao mko na pikipiki za bodaboda. Wakati hizi kauli za msivuke mito zinapotolewa ni kama hamsikii. Labda wewe kama kijana unasemaje?
Mimi chenye naweza sema ni serikali iangalie huku kuna watu wenye wamekaribia mitoni, wapate kusongeshwa, upate sasa maji ikikuja hawezi hudhurika kabisa mitoni. Juu ukipata wakulima mimea yao inabebwa na maji. Kwanza hapa juu kwa kona pale hivi kuna watu wamebebewa mimea yao imeteremshwa na maji. Kuna mzee juzi juzi maji ilikuja, pipe yake ya kupamba maji kunyunyuzia mboga maji bado ilikuwa imekwama pale chini ya bridge. Hiyo pipe yake ingekuwa si bridge ingekuwa imeshaenda. Chenye naomba tu serikali ni izingatie maafa yenye nafurika tena na maji. Asanteni.
Na Rashid, umeweza kusikia, lakini cha muhimu mno na kimeweza kutolewa na wazungumzaji hao ni kuhusiana na masuala ya chakula. Ni ukweli kwamba ukitembea katika maeneo tofauti hapa kaunti ya Makueni utapata kwamba yale mahindi ambayo watu walikuwa wamepanda, maharagwe, mbaazi, yameweza kuathirika pakubwa, na ni kama kutakuwa na mavuno iwapo hizi mvua zitaendelea. Kwa hivyo ni suala ambalo pia linafaa kuzingatiwa kwamba baada ya mvua hizi kutakuwa na hatari. Na vile vile la kushangaza ni kwamba kuna maeneo hapa kaunti ya Makueni kama kule maeneo ya Kibwezi, huku tunalia kwamba kuna mafuriko, kuna watu wameathirika, lakini kule maeneo ya Kibwezi wao bado wanachomwa na jua kule, wanashangaa, lakini wako kwenye hatari ya kwamba mito hii inayopita hapa inaelekea huko. Kwa hivyo wao wanaweza chomwa na jua, lakini mto unafika ukiwa umefurika na kuwaweka hatarini iwapo wataenda kuteka maji mitoni, wataenda kufua nguo ama kwenda kupeleka mifugo. Kwa hivyo ni swala ambalo aliishi hivi sasa. Baada ya mafuriko, labda kutakuwa na hatari kubwa zaidi ya watu kuwa na njaa. Kutoka kaunti ya Makueni sina la ziada kwako, Rashid.
Na shukran sana Michael Mutinda kutoka maeneo ya Makueni akitueleza mengi, na pia vile vile tuko na waziri wa kaunti ya Makueni hapa studioni. Nafikiri ni baadhi ya changamoto, na pia anatufahamisha kwamba wakati kuna wengine wanataabika na mvua inayoonyesha, kuna wengine wana mvua au wana kiangazi, jua linawachoma hawajabahatika kupata mvua. Kuna jumbe nyingi ambazo zimeweza kutumwa hapa, nitakuwa nasoma baadaye, lakini nataka nimlete ndugu yangu wa shirika la Msalaba Mwekundu kabla tuendelee, maana hapa alikuwa pamewaka moto, nataka kidogo huuzimishe tuweze kuzungumza. Nafikiri kuna kitu ambacho kiko wazi ni kwamba uhitaji wa msaada ni mwingi kuliko msaada uliopo. Nafikiri juzi pia nitamuuliza naibu msemaji, maana nilimwona na picha kutaka kumuuliza kwamba labda kama mataifa ya kigeni pia yashaanza kuletea msaada na kadhalika. Hali tulipo hivi sasa, kuna swala moja ambalo linatukodolea macho ni mkurupuko wa maradhi ambao kawaida mvua ikipita hilo halikosekani. Na kuna watu sasa wamechukuliwa, wamepewa hifadhi katika kambi ambapo sehemu zile hamna sehemu za kujisaidia wala nini, sehemu zile ndio jiko, ndio sehemu na kila kitu, na kuna mbu, kuna baridi na kadhalika, na kambi zinaongezeka. Tunajipanga vipi?
Naam, na umesema vizuri Rashid, kama mtu ambaye una uzoefu katika hii hali, manake wakati watu wanapopata kupoteza mali makazi yao na wanaenda katika kambi, ile presha yote, uzito wote unaenda katika sehemu ndogo, na pasipo na njia ama mikakati mwafaka wa kuweza kudhibiti mambo ya maradhi ama hali ya kujisaidia, kupata maji masafi, basi uliposema kwa ukweli, mkurupuko wa maradhi ni jambo litakalokuja, kipindupindu kwa mfano na magonjwa mengine. Jinsi tunavyofanya kazi kama shirika la Msalaba Mwekundu ama wanahudumu wote wa kusaidia wananchi katika wakati wa majanga ni kwamba kwanza tunaangalia watakapolala watu hao, na baada ya watakapolala ni maji yapi yatakayotumia. Ndiposa unaona tunawapatia kama zile jerikeni kama za lita 10 na lita 20, na pia tunawapa madawa ya kusafisha maji ili yapate kuwa safi, tupate kudhibiti magonjwa. Kisha tunaenda kuangalia ni wapi watu hawa watapata kujisaidia, na tunaunda pali sehemu za kujisaidia za muda ama temporary latrines, ili tuweze kuwasaidia watu kwanza wasiwe wakiweka tu vinyesi kila mahali, bali kuna mahali kumetengewa kwa kuwekwa vinyesi. Njia hiyo ndio njia ambayo tunatumia kujaribu kudhibiti magonjwa na usambazaji wa magonjwa. Lakini pia kuna kitu tunaita public health in emergencies, ambapo tuna wale watu ambao wanafanya kuwahamasisha wananchi wapate kuelewa ni vipi kujilinda, ni vipi kunawa mikono, kutumia maji masafi, kwenda kujisaidia katika sehemu za zilizotengwa kwa kujisaidia na kutibu zile maji. Tunaita kwa Kiingereza hygiene promotion, ili tupate kudhibiti yale magonjwa na maradhi yanayoweza kutokea katika hali hiyo. Pia unaona katika yale mabawa ama sehemu tofauti za kuchota maji. Manake wakati kuna mafuriko kama hivi, kuna sehemu zingine vyoo vimebomolewa, vimeharibika. Kwa hivyo vile vinyesi vimepata kuchanganyika na maji ambayo angekuwa masafi. Pia tunawahamasisha wananchi wote walioathirika na wasioathirika kwamba wachukue tahadhari kwa wakati huu wa mvua na kuwapatia madawa. Hii ndio njia ambayo tunakabiliana na kujaribu kudhibiti uenezaji wa magonjwa. Pale hospitalini tunaweka madawa pia na tunaangalia ile hali. Ukiangalia kwa mfano katika maeneo ya magharibi kuna tayari watu wachache ambao wamepatikana kuwa na kipindupindu. Wale wanatengwa, wanatibiwa, na pia himizo linawekwa kwa zaidi kupata kuhamasisha watu kujiepusha na maradhi yanayotokana na maji machafu.
Na bila shaka na kwamba kuna kazi nyingi ambayo ndugu zetu wa shirika la Msalaba Mwekundu wanapaswa kuifanya, na wakati mwingine uwezo walionao pia ni mchache.
Dysentery is higher.
Ndio basi ni kwamba wale wahisani wanaombwa kuweza kusaidia na kupeleka chochote katika ule mfuko wa shirika la Msalaba Mwekundu, angalau wawe na nguvu za kutusaidia sana. Mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, nikirudi nataka nikupeleke moja kwa moja hadi maeneo ya Kisumu ili tupate picha kamili baada ya mto Nyando hapo jana kuvunja kingo zake. Twahitaji tupate hali ile jinsi ilivyo, alafu ndio naibu msemaji wa serikali naye aone angalau akishaondoka hapa ni baadhi ya mambo ambayo atakuwa anaanza kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba wale pia wanapata usaidizi kutoka kwa serikali kuu. Tarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.